Engineer Hersi Said ambaye wakati wa usajili tulimuona akipambana sana na Yanga kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Sasa mashabiki na wadau mbalimbali kama wameanza kumrudia hivi Hersi Said baada ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba wameshindwa kuweza kuperform au wameshindwa kuweza kuonyesha kile ambacho wanacho, akitajwa Yacouba Sogne pamoja na Michael Sarpong. Sasa lawama hizi zinakwenda ndani ya kikosi hicho cha Yanga, lakini pia Hersi Said imebidi aweze kutolea ufafanuzi na kulizungumzia swala hilo. Na je, kama watawaondoa sasa katika kikosi hicho cha Yanga kwa mujibu wa vile watu ambao wanazungumza kuhusiana na nyota hao wawili na wengine wengi tu ambao waliweza kusajiliwa katika kikosi hicho. Sasa utafahamu hapa na utamsikia Engineer Hersi Said, mbali na kuwa ni mtu ambaye anafanya kazi kwenye kampuni ya GSM ambayo ni wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga, lakini Engineer Hersi Said yupo katika ile kamati ya mashindano kwa upande wa Yanga, na pia amekuwa akisimamia masuala yote ya usajili au kwenye kamati hiyo anahusika moja kwa moja pia kwenye usajili. Kwa hiyo nafikiri anaweza kuzungumzia kwa uzuri zaidi kuhusiana na hili. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Ila niseme asante kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Na uzuri wa kusubscribe mara moja, ukishafanya hivyo basi unabaki na kusubiria tu uhondo wa taarifa zetu popote pale ambapo utakuwepo. Tufuate kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu basi nifuate mimi hapa Realboy Eva kwenye Twitter na Instagram. Acha nikurahisishie, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva na unaiunganisha tu, itakuwa ni mpango mzima. Ukinicheki hapo na utaweza kupatana na mimi na tukafahamishana, tukabadilishana mawazo kidogo na vitu vingine vingi ambavyo vitakuwa vikiendelea. Sasa Engineer Hersi Said ameweka wazi kuhusiana na wachezaji wanaotajwa kwamba wameshindwa kuweza kuonyesha kile ambacho watu wengi walikuwa wanatarajia ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Nyota hao ambao walisajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili akiwemo Yacouba Sogne, lakini Michael Sarpong, Faridi Musa na wengine wengi ambao walijiunga na Yanga kina Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe, wote ni usajili wa dirisha kubwa. Nyota hao kati yao wamekuwa wakizungumziwa kwamba wamecheza chini ya kiwango au wameshindwa kuweza kuonyesha kile ambacho watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba wangekionyesha kabla ya kuweza kujiunga na Yanga, na sifa kedekede zilizokuwa zikielekezwa kwenda kwao. Sasa kufuatia yale ambayo yanaendelea kuzungumzwa hasa na wadau wa michezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania juu ya kikosi cha Yanga na kwa namna ambavyo washambuliaji wake wamekuwa wakifanya. Yanga hadi hivi sasa wamefanikiwa kuweza kufunga mabao 15 kwenye michezo 13 ambayo wameicheza hadi hivi sasa. Kwa hiyo ukitazama unaweza kuona kwamba Yanga wana wastani wa kufunga goli moja katika kila mchezo au wanafunga goli moja kwenye kila baada ya mchezo ambao wanaocheza, na hii imeleta sintofahamu na baadhi ya watu kuanza kuhoji kuhusiana na nyota ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho. Engineer Hersi Said ameweka wazi na kuvunja ukimya, kuvunjilia mbali yale yote ambayo yanazungumzwa kuhusiana na nyota hao, na kuna taarifa kuhusiana kwamba na kupigwa panga na nini na mengine mengi. Sasa labda Engineer Hersi Said waweke wazi, wananchi wanatamani sana kuweza kufahamu kuhusiana na nyota hao wawili, hasa Yacouba Sogne pamoja na Michael Sarpong.
Hawa wachezaji wawili na wachezaji wengine wa Yanga ni wachezaji wetu halali na ni wachezaji ambao wameongeza thamani kubwa sana, na hawa wachezaji ambao wapo wanaoitumikia klabu ya Yanga wamejitoa kwa kadri ya uwezo wao na wamekuwa mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba klabu yetu inafanya vizuri. Sitapenda kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja, lakini nataka nikwambie sisi kama viongozi tunathamini sana mchango wa viongozi wa wachezaji hao, na mchango wao umekuwa ni mkubwa kiasi kwamba leo hii klabu yetu inaongoza ligi. Swala la mchezaji mmoja au wawili kuto kuperform ni jambo ambalo linaweza kumkuta mtu yoyote, na nataka nikuhakikishie wachezaji hao wamekuwa na mchango mkubwa sana. Mmoja katika mchezaji uliomtaja hapo ameweza kufanya assist mechi mbili zilizopita, nafasi ambazo Ni kiwango ambacho kwa mtu anayefahamu mpira anaweza akaona. Mechi ya Azam, pasi ya goli imetoka kwa Yacouba, pasi ambayo ni world class pass. Mechi ya juzi ambayo tumecheza na JKT, kuna pasi ambayo ilitoka kwa Yacouba pia ni pasi ya kiwango cha juu sana. Sasa unapoanza kunyoshea vidole wachezaji ambao mechi mbili mfululizo wanakupa assist ambao una magoli yanafungwa na utapata point 3, sidhani kama unakuwa uko sahihi sana. Sisi hao ni wachezaji wetu na tutakuwa nao kwa muda mrefu kama mikataba inavyosema.
Naam.
Sisi wanachama na wapenzi lazima tuwaunge mkono wachezaji wetu, lakini mwalimu ana nafasi yake. Yeye mwalimu ndo anaweza kuona nani anamsaidia na nani hamsaidii.
Vipi kuhusiana na Ntibazonkiza Saido? Ilikuwa imeripotiwa kwamba angewasili mwishoni mwa juma lililopita. Vipi hadi hivi sasa ujio wake?
Taarifa hizo za kuwasili wiki iliyopita sio za kweli. Taarifa nikupe rasmi labda leo ni kwamba Saidi Ntibazonkiza atakuwa leo katika uwanja wetu wa kimataifa wa Dar es Salaam Terminal 3 saa 3:20 akitokea Burundi kupitia Kenya, akijishuka hapa na Kenya Airways. Nikualike ndugu yangu Yusuf na wapenzi wote wa klabu ya Yanga, tukutane kesho Terminal 3 saa 3:20 kumpokea mchezaji wetu huyo mpya wa klabu ya Yanga.
Kwa hiyo ni wazi sasa wananchi wanaokusikiliza hivi sasa wafurike katika uwanja wa Taifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kumpokea.
Hii ni klabu ya wananchi, na wananchi wamekuwa wakiwaunga mkono wachezaji wao. Si jambo la ajabu ukakuta uwanja umejaa kuwapokea wachezaji hao. Kwa hiyo wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga, karibuni sana, mumpokee fundi anakuja hapa kuja kuwasha moto katika nusu ya pili ya msimu huu wa mwaka 2020 2021.
Ni mkurugenzi wa uwekezaji kupitia katika kampuni ya GSM ambao hao ni wadhamini pia wa klabu ya soka ya Yanga, na ndiye aliyehusika au ndiye ambaye tulikuwa tukimwona na makabrasha na nini hotelini kule akisainisha watu, akiwafuata wengine walikuwa Kongo kule. Kwa hiyo Engineer Hersi Said ameweza kujibu maswali yote ambayo watu wengi walikuwa wakijiuliza kuhusiana na usajili ambao uliweza kuweza kufanyika, lakini amedokezea kuhusiana na Ntibazonkiza. Umesikia, nafikiri tayari alishakwisha kuweza kutoa siku ya jana na mambo mengine mengi ambayo ameyazungumza na kusema kwamba nyota hao wataendelea kuweza kusalia ndani ya kikosi hicho cha Jangwani na ni wachezaji wao halali. Kwa hiyo mashabiki wasiwe na wasiwasi kuhusiana na nyota wao kuhusiana na wachezaji hao ndani ya kikosi cha Yanga. Nitoe big up kwenda kwa Zaruna Mwanajimba, balozi na mwanafamilia mkubwa sana wa Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati amekuwa akitufuatilia. Lakini big up kwa Malko Bulili anasema timu kama Yanga inasikitisha, inatikiswa na sasa sijui Malko alitaka kuzungumzia nini, kwamba wanasaikolojia ili kuwaweka sawa wachezaji kukubali wasikubali kelele za mashabiki. Nafikiri nataka kuandika hivyo kwamba anatakiwa kuweza kuzungumza na wanasaikolojia. Sawa, lakini big up kwa Nauthari na Lapa anasema sawa, wote waondoke na Mauya pia, leta washambuliaji hatari, ameandika hivyo. Ayub Hezron anasema Ayubu aje Makambo hapo. Ndivyo ambavyo ameandika Ayub Hezron. Lakini nitoe big up kwenda kwa Rita Mayagil kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu ili tuende sawa. Mtazamo wako ni upi?
Wape salamu.